Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa neema nyingine ya kusimama hapa kuhubiri neno la Mungu. Amen. Neno la leo tutajifunza, nimeipatia kichwa cha neno kinasema jinsi ya kuona uso wa Mungu. Amen.
Amen.
Jinsi ya kuona uso wa Mungu. Mara nyingi utasikia mtu anasema tafuta uso wa Mungu, inabidi uone uso wa Mungu, inabidi utafute uso wa Mungu. Amen.
Amen.
Lakini imeonekana kwamba ni watu hawaelewe. Mtu kimwambia tafuta uso wa Mungu inamaanisha nini? Ni jambo fupi, lakini si fupi kihivyo. Ni jambo lenye nguvu na maana nyingine ambayo hauwezi ukaelewa kirahisi. Ndio maana nikasema tusaidizane kwa kulielewa kwa upana. Jinsi ya kuona uso wa Mungu. Mara ya kwanza ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 20 mpaka 23 utakuja kuona kwamba Mungu ameombwa na Musa. Musa akamwambia, nataka nione uso wako. Na Mungu akamkatalia. Akamwambia, hauwezi kuona uso wangu. Ukiona uso wangu hauwezi ukaishi, kwa sababu uso, tukisema uso, usoni ni hapa kwenye mtu anaona, na uso wa Mungu unang'aa sana. Amen. Sasa kuona uso wa Mungu si jambo la kawaida. Mungu akamwambia Musa, hakuna mtu amewahi kuona uso wangu. Na Mungu akamwambia, nitakachokifanya wewe bakia hapa kwa hii nguzo, ikipita hapo utaona na mkono wangu utakufunika hata nitakapokuwa nimepita. Mkono wa Mungu, Mungu anasema nikipita na nitapita, lakini mkono wangu utauona na kufunika. Na Biblia inasema hapo Kutoka 33 mstari wa 20 mpaka 23 inasema kwamba Mungu akamwambia, nikitoka nikiwa naenda, nikipita pale, wewe utaniona tu kwa nyuma kidogo tu. Hauwezi kuniona hivi tukutanishe macho, utakufa. Hauwezi ukaishi. Haleluya.
Amen.
Uso wa Mungu sasa unajifikiria mtu anakuambia uende tafuta uso wa Mungu, anasema nini? Nenda uone uso wa Mungu. Mungu amemkatalia Musa, hawezi kuona. Musa alikuwa mtu Mungu anamheshimia. Sasa mimi unaniambia mimi niende kuona uso wa Mungu? Na hapo panachanganya watu. Sasa watu wanasema tuone tafuta uso wa Mungu, tutafute uso wa Mungu, tutafute kivipi? Tupasome kidogo kwa haraka haraka. Panasema tuanzie Kutoka sura ya 33, tuanzie mstari wa 20 Mpaka 23. Panasema, kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi. Huwezi kuishi kama unaona uso wa Mungu. Akasema, Bwana akasema, tazama hapa
Kutoka huyu
pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba.
yote ni mwanzo, kutoka mwanzo.
22, kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu. Haleluya.
Amen.
Ule uso alikuwa anatafuta, Mungu akawa ameelewa, sio tu kumuona kwa macho, ni utukufu wa Mungu. Sema utukufu wangu nitakutia katika ufaa wa ule mwamba na kukufunika kwa mkono wangu hata nitakapokuwa nimekwisha kupita. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tukitafuta uso wa Mungu, maana yake kwa kifupi, mtu akikwambia hivyo anakwambia yake, ukiambiwa kutafuta uso wa Mungu ni kutafuta utukufu wa Mungu. Amen. Naendelea mstari wa 23, nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma yangu, bali uso wangu na utaonekana. Amen. Kwa hiyo uso wa Mungu ni utukufu wa Mungu. Amen. Ndo hapa sasa tunataka tuingie kwa undani, tuelewe mtu akiambiwa nenda utafute utukufu wa Mungu. We mtoto, inabidi utafute utukufu wa Mungu, utafute uso wa Mungu. Uso wa Mungu maana yake ni utukufu wa Mungu, ndo wanakuwa wanamaanisha. Na ndo hapo na sisi tunataka tukianza maombi leo tukisema Mungu shuka tukuone uso wako, kwa mujibu wa Biblia, Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia Musa, huwezi kuona uso wangu uishi, uendelee kuishi, haiwezekani. Lakini utukufu wa Mungu tunaweza tukauona ukatushukia, ukajaa hata hapa kanisani. Amen. Tuingie kwa undani sasa, tuone jinsi ya kuona uso wa Mungu. Huo utukufu wa Mungu kama unataka kuona utafanyaje? Mtu anakuambia wewe nenda utafute uso wa Mungu. So kutafuta uso wa Mungu, tusome kitabu cha Luka, kitabu cha Luka sura ya 19. Luka sura ya 19, tuanzie mstari wa kwanza tusome, tutafika mstari wa 10. Na Biblia inasema hivi, Luka 19 1 mpaka 10, panasema, naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake. Huyu ni nani? Huyu ni Yesu. Alikuwa anatoka Yeriko akapita kati yake, akawa iko anaelekea sehemu ya Yerusalemu. Amen.
Amen.
Mstari wa pili, na tazama palikuwa na mtu jina lake Zakayo mkubwa, mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Mkubwa, mtoza ushuru, tena tajiri. Amen. Huyu hapo tuko mstari wa 3. Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani. Alikuwa anataka kuona uso wa Yesu eti ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, kwa sababu kulikuwa watu wengi, akawa anaona ni shida kuweza kumuona Yesu. Amen. Tuendelee tusome. Maana ni Imo Zakayo. Huyu Zakayo alikuwa mfupi, lakini mtoza ushuru, tajiri, tena mtu mkubwa katika mji wa Jeriko. Lakini anataka kumuona Yesu uso wake. Basi akawa anaona ni shida kuona uso wa Yesu wakati kuna watu tena wengi sana warefu kuliko yeye. Amen. Mstari wa 4. Akatangulia mbio, maana yake yeye akafika mapema kabla Yesu kufika. Akatangulia mbio, akakimbia, akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Kulikuwa mti unaitwa mkuyu, akaupanda mapema. Yeye akaingia kule kwa sababu yeye analijua ni mfupi, ili Yesu amuone. Anataka kuona uso wa Yesu ni wa namna gani. Amen. Akapanda mti, akajificha kule kukiti, akasema hapa kukuja mtu mrefu aina gani? Mimi hapa Yesu leo nitamuona. Amen. Mstari wa 5 panasema, na Yesu alipofika mahali pale alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Amen. Yesu akafika, kaangalia, akamuita Zakayo, shuka kwa upesi, imenipasa mimi Yesu leo nilale kwako. Amen. Niingie nyumbani kwako. Maana yake nini? Maana yake ni kama vile Yesu amemaanisha, nimeshauona moyo wako, nimesha kuona jinsi huku na hangaika unataka kuniona. Amen.
Amen.
Naona nguvu zote huku napiganisha ili unione. Naona jinsi unajitahidi. Naona jinsi umeshajitambua. Huko mfupi hautaniona ndani ya watu warefu kukupita. Na isitoshe, na kujua wewe ni mtu wa heshima, unaheshimika hapa Yeriko, lakini umejishusha ukapanda na mti ili unione mimi. Haukujali heshima yako, haukujali cheo na pesa zenye uko nazo, wewe ni tajiri, lakini umejishusha ili unione mimi. Umeyafanya hayo yote kwa kunitafuta mimi. Amen. Unataka kuona uso wangu. Zakayo, nimeshauona moyo wako, nimeshaona jinsi huku napiganisha, nimeona jinsi unajitayarisha, jinsi unapiganisha, jinsi umesha wewe jivua ile heshima yako, umeshajiacha, umeshajisahau, yani umeweka mbele mimi, hakuna chako umeweka mbele. Haukujali mke wako atashangaa, watu wenye wanakupa unatoza ushuru, haukujali wakikuona unapanda miti kwa sababu ya kuangalia. Unajua mtu mwenye heshima hataki mwanaume mwenzake amdharau, lakini akasema leo hata kama ni kudharauliwa mwa huu mji nidharauliwe, lakini Yesu nione uso wake. Kapanda mti. Unajua hivi tukimuona premier ministre wa hapa Sweden, sijui tuseme premier ministre, tuseme watuambie boss mwenye Ika kwa mfano au mwenye H&M, tumuone hivi anapanda miti hapa Centrum, tutashangaa sisi wote, sema nini anatafuta huko? Anataka kumtizama uso mwanaume mwenzake, lakini akajua sio mwanaume kama yeye. Amen. Maana yake ameshamuona Yesu kwa utofauti. Haleluya.
Amen.
Hivi ndivyo kwa kifupi hapa, ukitaka kujua mtu akikwambia wewe kijana inabidi utafute uso wa Mungu, watoto inabidi mtafute uso wa Mungu, maana yake anataka, anakwambia neno moja, lakini anakwambia maneno mengi sana. Wewe utaenda, ananiambia nitafute uso wa Mungu, au yeye ataenda na yeye anakwambia, lakini Angekaa akakuelezea au kamuuliza unamaanisha nini? Nikodemo ndo amesikia eti unapaswa kuzaliwa mara ya pili, akauliza maana yake nini? Mimi mwanaume nizaliwe mara, akatafuta kuelewa zaidi. So mtu akikwambia nenda tafute uso wa Mungu, anamaanisha nendo jitambue, nendo jishushe, sahau cheo chako, sahau masomo uliyosoma, sahau kazi yenye uko nayo, sahau heshima zako, sahau pesa, lakini Mungu kwanza. Haleluya. Sahau jinsi watu wanakuona, jinsi watu wanakuangalia pale kwenye mtaa, sahau vyote, lakini uhakikishe Mungu umemtanguliza mbele ya kila kitu.
Amen.
Ndio maana ya kuona uso wa Mungu. Na Mungu anaangalia moyo wako. Ukishakuwa tayari kabisa na kumweka Mungu mbele ya kila kitu, eti Yesu akafika akawa ameshamuona, akaangalia akamwambia, Zakayo, nimeshakuona, nimeshaona bidii yenye uko nayo ya kutaka kuniona. Leo imenipasa nije kwako. Mstari wa 6 panasema akafanya haraka huyu tajiri Zakayo, akashuka akamkaribisha kwa furaha. Haleluya. Kwa furaha akasema, chenye nimepigania kinapatikana leo, chenye nilikuwa nataka ndo hiki. Lakini 7 panasema hata watu walipoona walinungunika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Umeshaona watu wenye wanamjua ana dhambi wakaanza kusema na kushangaa, na wanamjua Yesu naye hana dhambi, inawezekanaje leo aende mnyumba ya mfanya dhambi? Amen. Maneno yakawa mengi kwenye mtaa, mji wote wakaanza kuongea, imekuwaje Yesu aingie nyumbani kwa Zakayo? Aongee na Yesu Zakayo, Yesu awe na mawasiliano na wafanya dhambi. Mstari wa 8 panasema Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini. Amen. Na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Amen. Huu mstari unanionyesha utofauti wa kijana mwingine ambaye amefanya mambo yote, akawa na pesa nyingi, akaambiwa na Yesu, nenda upane mali zako zote. Kijana akanungunika, akaona kulika towe mali bora aombe ufalme wa mbinguni. Lakini Zakayo yeye itakasimama akasema, kuanzia leo na mali zangu, kwa sababu nimeona utukufu wako, nimeona uso wako, nimeshaona kwamba utajiri ninao umeshapita kiasi, tamaa imepunguka, imeisha tuseme, na vile niko navyo nusu napatia wa maskini, na mwenye nimedanganya na nimenyang'anya naye namrudishia mara 4, kwa sababu ameshafika sasa kwenye hatua ya uso wa Mungu. Matunda yanaanza, anaanza kusaidia wamaskini. Haleluya. Anaanza kuona mambo ya dunia kama bure, anaanza kuona mali za dunia kama bure, anaanza kuelewa kwamba mali za dunia ataziachia hapa duniani. Anaanza kuelewa kwamba vitu vya hapa duniani ni vya muda. Amen.
Zako, sio kukaa nyumbani, sio kutembea tu unaweka mikono mifuko. Kuna vitu unapaswa kufanya, kuna bidii, kuna mambo unapaswa kumwonyesha Mungu kwamba unamtafuta. Biblia inasema wanaonitafuta wote wote bila kuchagua wataniona. Amen. Ukimtafuta, ukitafuta uso wa Mungu kwa bidii, Mungu utauona uso wake, na watu waseme wasiseme, matunda yako, Biblia inasema tutawatambua kwa matendo. Matendo yako yataanza kuonesha, hautajizuia, utaanza kubadilika. Watu wataona huyu mtu ameshaona uso wa Mungu, utukufu wa Mungu uko juu yake. Amen.
Amen.
Amen. Mstari wa 9, Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema unipende na moyo wako wote na akili yako yote, ndipo utauona utukufu wa Mungu. Biblia inasema atakayependa uhai wake ataupoteza, na atakayejikana huyo atajiokoa. Amen.
Amen.
Tusome kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 5 mstari wa 8. Mathayo sura ya 5 mstari wa 8 tu. Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Ukitaka kuona uso wa Mungu ni kuwa na moyo safi. Amen. Hakuna njia nyingine ya kutafuta kumuona uso wa Mungu, ya kuona utukufu wa Mungu, ni kutengeneza moyo wako. Ukiwa na moyo safi, lazima utukufu wa Mungu utakuwa juu yako. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa nasoma natafuta, nikaona kwamba na jina Zakayo na maana yake nalo linamaanisha kitu kizuri, kitu pure, kitu kisafi. Zakayo naye akawa na moyo safi kama vile na jina lake liko, akakuwa msafi kwa moyo, sio msafi kwa mwili, akawa na usafi wa moyoni, na Yesu akamfurahia. Cha kwanza amefanya, amejitambua, akatoa heshima zake, mali zake akajivua, jinsi anaheshimiwa, jinsi watu wanamuona na venye watasema. Akasema sijali, mimi ninachojali ni utukufu wa Mungu, ni uso wa Mungu, nataka leo nimuone Yesu. Tusome kitabu cha Luka sura ya 10, Luka 10 mstari wa 27. Luka 10 27. 27 panasema, akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako na moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Kuona uso wa Mungu Ni kusahau yote ulionayo, yote, ukajisikia umejikataa. Ndipo utauona uso wa Mungu, ndipo utaona utukufu wa Mungu uko juu yako. Ukijikataa utakuwa umejiokoa. Ndani ya ufalme wa mbingu tunafaidika kwa kupoteza, wakati duniani watu wanahesabia faida kwa kulingana na vitu wanavyovipata, kwa vitu wanavyokusanya. Lakini kwa ufalme wa mbinguni tunafaidika kwa kupoteza. Ndio maana Biblia inasema siku ya mwisho tutaulizwa, nilikuwa maskini haukunivalisha, nilikuwa naenda uchi haukunivika nguo, nilikuwa magereza haukuja kuniona, nilikuwa na njaa haukunipa chakula. Maana kuna pana kile unachopana, ile ni mbegu yako itaota, matunda yake ndo faida zako. Amen. Lazima upige hatua, lazima ufike wakati ufanye kitu kimuonyeshe Mungu kwamba uko unamtafuta. Mungu anakuona, Mungu anakuangalia. Vyovyote alikuwa anafanya Zakayo, Mungu alikuwa anajua, alikuwa anaona jinsi anapiganisha kumuona. Mwambia, naona huko unanitafuta, utaniona leo, nitakaa kwako. Kulikuwa mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12, akasema nimechoka. Biblia inasema waganga walikuwa wamemkula pesa, mali zake zote zilikuwa zimeishia kwa waganga. Akasema vyote nimepiganisha, naona ni bure, lakini nimeshasikia kwamba kuna Yesu, nataka leo nimuone, nataka nimuone. Nguvu zangu, akili zangu, utajiri wangu nimeshavitumia, lakini vimefika mwisho. Akasema nataka kuona uso wa Mungu, nataka kumuona Yesu. Kasimama kaenda, kafika kwenye Yesu yuko. Na kwa imani Biblia inasema kulikuwa watu wengi, hakuweza kabisa kusimama mbele yake auone uso wake, lakini akagusa pindo la nguo yake kidogo tu. Biblia inasema hapo hapo Yesu akasikia mguso ambayo sio wa kawaida. Watu wengi walikuwa wanamzunguka, lakini akasema kuna mtu mwingine ananigusa. Huu mguso no, siuzoee kuusikia huyo. Na Biblia inasema akaanza kuuliza nani? Petro akamjibu, najua yeye alikuwa anajibu haraka, mwambia Yesu, watu wanaokuzunguka hapa ni wangapi? Ni wengi sana. Ukituuliza hivyo tutajibu nani? Hatuwezi kujua. Yesu akageuka akamwambia, imani yako imeshakuponya mwanamke. Nimeshaona bidii, natoka kwenye huko vyote ulikuwa unatumainia umeshavidharau kwa sasa hivi, umenitanguliza mbele mimi. Vyote umeshaona kwamba havina maana, hivi umeshaweka mbele mimi, heshima yote umeshaipa mimi. Zile pesa ulikuwa unajivunia umezitumia hivi, umeshaelewa kwamba hazina maana. Ushauri wa watu walikuwa wanakuambia mimi namjua mganga kule kwenye mlima kule, umeshaelewa vyote havina maana. Kamwambia simama, ondoka, na imani yako imeshakuponya. Amen. Mungu anaangalia unamtafuta kiasi gani, bidii unavyompatia thamani gani kwa kumtafuta. Unamtafuta na moyo wako wote, na akili yako yote, Na mali zako zote. Mungu yuko mbele kabla ya yote. Amen. Mungu ndio umetanguliza mbele, umeshajisahau wewe, umeweka mbele Mungu kwanza. Amen. Wowote anayemtafuta Mungu atamuona. Biblia inatuambia Paulo na Sila walipokuwa wamefungwa, wamewekewa minyororo, wakaona hapa tuko mwisho kabisa. Wakasema inabidi tushushe utukufu wa Mungu ushuke hapa ndani ya gereza. Amen. Wakaanza kuimba, wakasema Mungu shuka, shuka tukuone. Na utukufu wa Mungu kashuka. Mungu akaona jinsi wako wanamtafuta. Mungu akaona kwamba hivi hawatumainie kitu chochote, imani yao iko kwao, wanataka wamuone awatoe ndani ya vile vikuta, awatoe ile minyororo walikuwa wameshawawekea yale mapingu. Mungu akaona, akashusha utukufu wake, minyororo ikakatika. Amen. Eti dunia ikatingisika, mtingito ambao sio ajabu. Wanajeshi wale wa askari wanawachunga wakasema, tunaisha sasa, tunakufa, kazi imetushinda, tumechungishwa watu hivi wameshaenda. Wakawaambia mtulie, hatuwezi kutoka hapa, tunakimbia sisi, tuna Mungu, tutaenda kwa utaratibu polepole, hatukimbie, tuko hapa. Amen. Tafuta uso wa Mungu, haijalishi una shida gani, haijalishi unapitia nini, tafuta uso wa Mungu. Inawezekana kuna mtu mwingine amewahi kukwambia tafuta uso wa Mungu, alimaanisha haya tumeyaona. Tafuta uso wa Mungu. Na Mungu anachunguza moyo, ataona imani yako, ataona bidii uko nayo kwa kumtafuta, na Mungu atakubariki. Mungu awabariki nyinyi wote. Mungu awabariki. Abariki ndugu zetu wanaotuangalia kwenye YouTube. Abariki ndugu zetu wenye wako kwenye karantini, hatuonane siku hizi. Tunawapenda. Mungu awabariki. Amen.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.